So hello guys, welcome to the Open Mic Podcast, and I'm your host Brian Caspian, and I'm here with
Mafruti the Joker
00.
001.
Alafu guys, our guest today we have here
Big Baba himself 037
aka
Gonga.
Mgongi.
Hiyo ni jina tu.
Unasema hiyo ni jina tu.
Niliokoka.
Uliokoka?
Maneno yake niliwacha bana.
Retire. Pesa ziliisha.
Pesa ni pesa.
Sasa unajua inabidi
Chorea.
Akubali tu pesa iliisha.
umeanza kufocus kwa vitu zingine. Ukifocus kwa wanawake huwezi focus kwa pesa.
Ah, so time uko na focus kwa wanawake kwa umejua pesa iko.
Bado mzazi alikuwa anafanya maneno yake. Adulthood ni scam.
Kula pesa.
Unajua
Hii team tunaiosha.
imagine.
Unajua sisi inaitwa Barcelona, zero pressure.
Sasa shida ya watu wa Arsenal ni mdomo.
Ha?
Tumewazoea.
Niko juu, oh man, niko juu wapi?
Elephant. Si uko juu ya mti lakini itavunjika.
Oh man, nimekaa wapi? Juu ya nini?
Juu ya kiti.
Eh, bado niko table.
Lakini si mnakaanga tu season mzima.
Si ngoja this season buda. Game ndio zimeanza. Bora mtupigie Liverpool.
Ah, mdomo.
Tupigie Liverpool, si tupigie West Ham. Tuna maintain pale.
Mdomo. Si hata unajua tu hiyo ni mdomo. Tutawapigia alafu tukutane na nyinyi tuwapige.
Hata msitupigie mdraw tu.
Ah,
Najua mwezi wapiga, lakini tudraw tu.
shida yenyu ni mnadhani si ni viwete kaa nyinyi.
Zi, ati wameka, unajua we are wasting players. Player kama Bruno afai hata kuwa Man U. Mna waste. Mnataka kina sijui Hojlund ama vitu gani. Sasa anafunga mabao huko. Man U hafungi kitu yoyote.
Ni inaitwa
Manchester United is wasting career. Wasting career.
Wewe ni usikaria.
Niambia Bruno akitoka pale aingie Real ama ingie hata ingie Arsenal.
Nasema
Bruno market value yake itakuwa juu.
sawa, acha Nicolas Jackson abebe golden boot.
Atabeba.
Wenye sisi wenye si mafano wa futa tunasema ni.
Wewe ongelea wanawake.
Ah, wewe mzee anakuja kwa fan mafuta wewe.
Niongelee tu wana
Wewe anafaa ongelea wanawake. Juu sasa
Ah, huyu mzee anakuja kwa nini? Wewe hujui futa yote.
sijui futa usikii.
mwanaume usupport aje football?
Ah, isho iishe basi.
Hey, bro. Watu ni different.
Ah,
Watu ni different bana.
ngori. Sasa una support nini?
Wanawake.
Takufa.
Oh, acha kujifanya the good person hapa na wewe ndio the worst.
I mean niliokoka man. Nimetoka church. Nilienda devotion. Hapo hivyo. Bana nikaomba man.
So useme tu pesa ndio iliisha.
Kaambiwa nini?
Ah, sisi pesa iliisha. Pesa kwanza sasa iko.
Pesa iko.
Pesa sio shida.
So wasichana wanaweza
Shida ni wanawake ni wakora man.
Kwanza wewe shida, unajua shida yako ni una date wasichana wa university, wa campus, sijui.
Walai.
Ai.
Sasa unataka date wa mama?
Si ujaribu uone.
Ikiwezekana.
Ai.
Jaribu.
Uko naye?
Taflo. Ah, sina. Lakini nikipata siwezi chorea.
Hakuna mtu mwenye akipata mama. Mimi sasa hii hata labda mentor ni Patelo na D.
Eh, hivyo ndio inaweza work. Lakini sasa ama unajua campus dating ya campus inakuwa kama scam ingine yenye huwezi elewa.
Okay, hey, issue ni mademu wa campus wakuja kudate wanaleta njaa.
Mbona unasema hivyo?
Ai.
Hakuna. Unajua relationship zote imebuildiwa juu ya pesa. Sahi tuseme mimi sahi mimi Mafruti mimi sahi.
Aha.
Tuseme niko na kama tuseme acha tu niseme mita tuseme tu 5M.
Imagination lakini ni sawa.
Unajua una imagine, unajua una imagine tu kuna 5M.
Aha.
Okay.
How many girls wa campus watakuwa kwa DM yako?
5M umeenda mbali. Kuja tu hapa na 10K hapa hivi uone.
Ni
Unachota wote.
10M.
njaa, njaa.
Si ndio hiyo umenijibu, umesupport kitu tunasema. Njaa ndio inafanya mademu hawaeleweki man, lakini hivyo
That's why campus kwa
Na you as a man,
ni wanawake.
wana.
you as a man, unaweza kubali demu kuwa na kuspoil.
Sasa utakataaje?
Eh, sikako na do.
But sasa unajua shida mwelewi. Wasichana watakuspoil, yes, they will spoil you. Mkishakosana hivi, anaanza kukuambia sasa.
Ah, wewe utasema mimi ushani spoil.
Awe bonga.
Wewe mimi ushani spoil.
A win is a win.
Mimi niko sawa.
Nilikula pesa yako.
Nikula pesa yako, mimi niko sawa.
Uko tu sawa.
Nilisikia fit.
Nishakula pesa yako.
Yeah.
Wewe kibongo ongo, mimi nyinyi hamtajua kama ni ukweli ama ni uongo.
Ehe. Sasa we ushaikuwa kwa situation you're dating someone, si ndio?
Mtaniona tu.
Ah.
Alafu like so obvious ukidate msee lazima kuna kwa na arguments like now and then, si ndio?
So nyinyi mmekuwa na arguments zenyu. Each time mko na argument, dem anakuambia hakuna kitu umenisaidia, hakuna kitu unanisaidia, unanisaidianga. Utafeel aje?
So kwani wewe pia wewe ni mwanaume mgani uko kwa relationship yenye kila time uko na argument dem analeta topic kama hiyo na bado unabaki hapo? Wewe ni failure.
Shida yako ni hii,
Ehe.
unaweka mapenzi kwa roho. Yafaa tuichezee hapo juu ya maji. Yaani iko tu uko hapo lakini roho inafanya hivi. Ukiweka roho tatii. No, kitu ingine usia demu yako. Akona pesa mingi. Yaani like akona anafanya shit mingi kwa afanya shit mingi kwa nyumba.
Ehe.
Atakuwa kama ni mafi. Utakuwa unampigia simu anaona ai hii ni mafi jo. Ai ni kama ni yeye.
Ehe.
Ni mafi iko na inzi mingi. Anaangalia sasa ai ai ai.
'Cause honestly speaking, shaiko kwa hiyo relationship, like unapata uko na dem na date and everything, si ndio? So like dem ndiye alikuwa na play the bigger part, like alikuwa na spoil, si ndio?
Oh, tati.
Alafu tunajua tu
Ulikuwa umewekwa.
Tati.
nilikuwa nimeweka, wacha tuseme hivyo. Alafu tunajua tu mimi ni ule broke boyfriend. Yeah, but the
Si wewe peke yako, kila hadi mimi.
girl akona bags, akona pesa, unaona?
Tena wewe bro.
So each time tuna argue, udem ananiambia ati yo takataka, hakuna kitu unaweza niambia, kitu unaweza niambia, hakuna kitu unanisaidianga, unaona?
Eh.
Kwani ushaninunulia Mercedes? Ndio niambie hivyo.
Na nikuulize swali, kwani mlikuwa mnaargue kila siku akikuita takataka bro?
Ehe.
Anika wewe.
Bro, ananiita time tumeargue baba.
Wewe uko unampiga miti fiti.
As in, wewe unajua kama una do lakini huko hivi system iko on.
Unajua kama una do, kama uko na do, engine lazima ikuwe fiti.
Ata maintain.
Eh.
Ni kama gari yenye imechapa lakini engine nayo ni safi.
Eh. Eh.
Itasonga tu.
Unacheki.
Eh.
Lazima isonge. Lakini huwezi kuwa tu umechapa, engine imechapa, utaenda aje? Gari itasonga aje?
But as a man you need to have money.
Ay, lazima tuko na do.
Uko na dondo, uko na ile respect, unaona?
Kitu yafaa wa avoid na cheki. Kitu tu mimi najua hata uko na do, lakini tuseme manzi yako ako na pesa mingi kushinda.
Yeah.
Nenda nafanya shit mingi.
Yeah.
Huwezi mwambia shit.
Okay, sasa issue inafaa ikuwe
Yeah, that's true.
Huwezi mwambia shit.
ufai uallow dem afanye vitu mingi kwa relationship kukushinda.
Eh, kushinda.
Hata kama kuna pesa, we make sure pia iko vitu una pull up. Hata kama unafanya kidogo, unafanya vitu za maana kumshinda.
Jaribu buda, 1 2 1 2. Utaambiwa wewe ni mafi buda. Utaambiwa wewe kijana wewe.
Ati wewe nilikutoa wapi?
Wewe kijana wewe, toka hapa.
Wewe nilikutoa wapi?
Eh.
Hey. Lakini mapenzi ya campus pia naye ni tricky man.
Utaambiwa mambo.
No, mi naonanga madem ndo wajuangi kitu wanataka in real sense.
Yeah, that's true.
Unaona hiyo yenye mmesema tukiwa na pesa lazima ukuwe na mechi. Ah, utakuwa na hii alafu ataenda kutafuta jamaa mwingine na
Alafu tena unajua pia uko na ganji mingi. Tuseme sasa uko na doa mingi. Kuna vitu zingine hautakuwa unafikiria sana.
Yeah, that's true.
Eh. Huwezi sema ati mimi sasa niko na mamita kadhaa ati kila nafikiria ai ati mamechi mechi buda. Nafikiria do. Do zangu hapa hesabu ikipungua kidogo naona
Sasa wacha nikuulize hivi, umekuja fiti. Wewe ni msee uko na do and everything, si ndio? Umeanza kudate na msee. Do you think dating with someone, sex ni basic need? Ndio relationship, ndio
Ai, sex ni basic need bwana kwa relationship
sasa bro
relationship iwork.
bwana.
itabuildiwa aje? Lazima miti ipandwe.
As in
Unacheki?
Unasema?
sasa wewe ni ule msee mwenye unaweza believe kwa long distance relationship ati tuna chattingi tu, tunapigiana video call, tunaambiana hakuna kitu kama hiyo ina exist.
Kama miti lazima ipandwe. Hizo ni jaba.
As in wewe hata ati dem ako Nairobi huko hapa, make sure hata every month atakuwa anakucheza bado.
Hata usiwahi mpigia simu, wewe jua tu kila saa tu.
So, to assume sasa leo umepatana na dem, umedate naye for 3 good months, si ndio? Hiyo 3 months mmekuja maybe mlikuwa mna cuddle and everything, si ndio? Lakini baba, ski amkulani baba.
Ah?
Wewe unafikiri
Bana
Once is done.
hiyo ni relationship ama unaona ni aje?
Ai, huyo ni rafiki.
Hiyo ni rafiki, si ndio?
Huyo ni rafiki, wewe si demu yako.
ati sijui mna kando ama sijui kando.
Juu mi sijai believe na ile aspect ya ati sijui grace period, ati sijui ndio tuanze, tukianza kudate tunafaa tukae sijui time gani tukijuana ndio tuanze.
Ni ujinga man. Unapanda miti siku yenyewe.
Ai, kaka tumekaa sana hizi pita wiki. Juu sasa ikipita wiki mimi nimepigwa tu on hold.
Eh, eh,
Mi kuna kitu anategea kwangu, si love.
aha,
Kuna vitu tu ako interested nazo kwangu, hiyo ndo ame aim.
yeah, aha.
Lakini ati sijui grace period miezi 3. Ai, fanyaje
Baba jua. Alafu sasa the funny part ni hii, upate akutrust. Alafu bro, wewe umekuwa loyal.
sasa?
That's the
Lakini unakuwaje loyal kwa dem akupea mechi miezi 3?
Na mnakutana ama ni long distance?
Hakuna mwanaume ako loyal.
Mnakutana na yeye.
Ah, hiyo umejidori.
Wewe jua kuna mwanaume ako loyal. Yafaa tujue sahi.
Okay, actually in real sense hakuna mtu ako loyal.
Eh.
Dem yako mahali ako na mtu.
Kuna. Haizi kosa champion mambo ikisumbua kidogo.
Mtu wake pia ako na mtu mahali pengine.
Hello, hello, hello. Inakuwaje, inakuwaje?
So, hey, according to nyinyi, biggest red flag kwa manzi inaweza kuwa nini?
Red flag ni insecurities tu. Sipendi dem akona insecurities mingi. Okay, mi nitaongelea my own side of view, si ndio? Mi ni influencer, si ndio? Like mi ni msee na socialize na watu wengi, mostly circle yangu ni ya mademu hivi, si ndio? So unapata dem niko naye maybe dem niko naye ako na ile insecurity that this guy atatoka, oh, atapatana na some other good people.
Ah, mabang.
Alafu unajua the funny part is ana feelingi hao wasichana wengine maybe ni warembo kumliko. So hiyo kitu unaweza pata inampatia insecurities mingi.
Sasa mimi usikii dem akiwa na insecurity ni green flag kuliko dem ametulia. According kwanza kama mimi, dem anasikia tu, wewe ndio igonga. Uko like,
Mabang bang.
as in, ai, wewe zi, wewe, wezi. So like hata kama una date dem, ako tu na issues like, huyu jamaa penye yako ako solo kweli. And huyu dem gani anamtext? Hiyo ni kitu inafanya as a man, mimi specifically mimi na feel dem ako curious, lakini dem anajua tu ai, niko na mabeste ka 15 madem na ako tu sawa. Hayo ni red flag bro.
Sa shida yafaa ujue manzi anakufuatilia hivyo, yafaa ujue anakupenda.
Hiyo insecurity inafaa.
Juma wachama gang, ghetto gangster anaona tu wewe mambo yako ndio hivi, amechill tu.
Ehe.
Ah, yafaa kupiga hesabu.
Na do you think if you're dating someone lazima kuwe na ule rafiki mwenye anakuambia, anakupatia advice, rafiki anakupatia advice?
Ngoja.
Ah, rafiki wa nini?
Kwa wewe rafiki anakupea advice ni dem ama ni boy?
So let's assume dem
Sawa, wewe ni boy.
uko in a relationship, si ndio? Alafu kuna ule rafiki, each time uko na arguments, hiyo arguments zenyu unapeleka unaambia rafiki yako.
Unajua hujajibu swali nimekuuliza. Sasa according to wewe, rafiki mwenye anakupea advice ni dem ama ni boy?
Both.
Boy.
Ah,
Utasikiza nani wache nani?
wewe unasikiza dem buda. Risky.
Trust a man bro.
Sema risky.
Okay, mi kitu na believe ni mori wako akikwambia yule dem ogopa.
Swai. Chorea hiyo cut off jo.
Chorea. Huyo jamaa anakwambia ukweli. Lakini dem akikwambia yule dem, wewe ako idhaa.
Atakwambia atakukosanisha na baada ya kukatae.
Na baada akatae.
Atakukosanisha na kukatae bro, nabaki hapo hivyo.
That's true. That's true.
Dust, unakula dust.
Na so una prefer like mtu akicheat, mtu wako akicheat akuja kwambia like amecheat, ama ukuja find out on your own?
Mimi na prefer. Mimi na prefer akuja niambie. To solve.
Zi, acha gangster ya nimpate tu. Acha tu nimnase mwenyewe, mimi mwenyewe. Acha tu mwenyewe nimpate. 1 2 1 2 nimpate.
Yo. Hey.
Unajua mimi na prefer.
Usiwahi msamehe, unamchorea hivyo.
Okay, like so okay, kitu ka hiyo cheating ni si kitu unafaa usamehe.
Hawezi bro.
Juu, ai manze. Wewe imagine kwa thought yako unakumbuka ule dem alikujwa na jamaa fulani. Alafu uko hapo hivyo.
Alafu upate ni morio wako baba.
Akwe morio asikue morio.
Eh.
Cut hii story yote short. Nilitafuteni tu pesa tena madem.
But hata in fact, though tuliumbwa, maboys tuliumbwa. 90% ya pesa unatengeneza itaenda kwa mwanamke, either your mom.
Bro yako si yangu.
Kwenda. Wewe unataka kuniambia utapea nani?
Yako.
Wewe utaweka pombe.
Yangu. Heri nikunywe.
So una prioritize pombe over wanawake?
Lakini hadi mimi na prefer drugs kushinda madem juu
When
I'll go for women.
hizi.
you go for women,
I'll go for women. Let them kill me, man.
spending and simping, spend and simp and dust.
Mafruti, jamaa wetu akienda unashika miguu, mimi nashika mikono.
Eh?
Tunamwanika kama hindi tunamrudisha.
But unajua
Simping, spending and dust.
that's not simping, bro.
Ai, Joe, iwezi.
Unajua, wacha nikwambie Mafruti kitu moja, wewe hujui. Drugs ni mbaya. It affect health yako.
Kulingana drug gani unatumia?
Hajasema utumie cocaine. Hajasema utumie bangi.
Sasa wewe ni msee tu wa Kakamega, uingie Bakoko jo nini?
Wewe
Wewe kunywa busa yako hapo ende nyumbani.
Juzi nimeona wamelaunch fegi fulani iko na flavor.
Gani?
Nimesahau jina yake. Ngori, ngori, ndo sijajaribu though.
Don't use drugs like usitumie mafegi buda.
Sikia.
Una sha unataka kutumia mafegi.
Uko na
Sha tu unalipia tu sijui ni ngapi 5 so hata kaifanyi we lipa tu. Itafanya kati kwa pesa mwingine ama
So tuseme if right now wewe ni what are some of the green flag ni wewe unapenda kwa dem? Ni green flag gani unakuwa?
Mimi ndio nauliza? Ah. Mimi sina green flag kwa msichana, msichana ni msichana bana. A woman is to be feared.
Shida ni amekuwa na mademu wengi sasa unajua kila demu amekuwa naye maflag ni tofauti.
Ni tofauti.
Kuni yellow, kuni red, kuni blue.
Kwa Jamaica. Okay, like issue ni hii. Mimi sijai believe na ile aspect ati nilipenda huyu dem juu she's all round. Hakuna mtu ako perfect.
That's
Hakuna mtu ako all round. Na wewe unachukua mse uko naye, alafu unamshape into kitu unataka.
Ndio hiyo.
Otherwise unataka mtu anafanana Vera Sidika na ako na roho ya huyu pastor anaitwa nani?
Ng'ang'a ama mgani?
Ai, wewe Pastor Ng'ang'a tena.
Basi. Bro, ng'ang'ata kukujia.
Huyu Natasha, acha mimi naongelea wanawake, Pastor Natasha.
Natasha. So kusema kushape msee hivyo. Kuna ule dem naye ako na kiburi. Anakwambia huwezi mwambia any shit. Unaona?
Kako na ganjo zimwambie shit.
Anakwambia huwezi mwambia anything.
Okay, my biggest issue kwa relationship inakwanga respect, bro.
That's true.
Hata dem akuwa na doa aje, na wewe usikuwe na doa.
Unacheki mimi
Kama hiyo relationship haina respect, hiyo relationship haiwezi work.
That's true.
When boys dem anakwambia enda uoshe, nenda unioshe, enda uoshe, na dem amechila kwa
Ndio hiyo.
Unacheki hiyo ndio kitu ya maana.
TikTok.
As long as uko na do nini na una respect, you are best.
Yeah. There is a time nilikuwa kwa relationship fulani and I was like, huyu dem amekuja kwangu tumechill and everything, si ndio? So ikafika like time anataka kwenda home, the girl was pissed off. Unaona? So venye alikuwa pissed off, ile alienda lakini alikuwa amesahau key yake. So dem kukujia key, anakuja anaingia na viatu na kanyaga mpaka mati yangu bro. And I was like, that is disrespect, unaona? Juu mbona uingie kwenye you know?
Ngoja, hiyo viatu ilikuwa na matope. Hiyo viatu yake ilikuwa na
Bana, mvua ilikuwa imenyesha buda and I was like, that is disrespect.
enda home.
Alafu unajua nikamwambia like that's childish, ni childish juu mbona una behave?
Wewe ende home.
Acha aingie tu kaa yeye
Mbona anaingia aje buda na oshi, haezi osha, unaona? Anawezi osha. Unajua kitu nilimwambia ni aje? Unajua watu tunatoka from different different humble backgrounds, si ndio? Hii kitu yenye maybe unakuja umepata kwangu
So umesema different.
humble background.
So you have just to stay humble.
So sikia buda. So unapata bana dem anaingia kwangu na matope and I was like, yo, udem anajua hata mzazi wangu ajui venunua hiyo carpet, unaona? See, that's disrespect.
Sasa unaona?
Juu mbona uingie tu kwa nyumba yangu bro?
Okay.
Hey.
Issue mi issue inakuanga hivi. Hiyo ndio ilikuwa unajua ndio dem akutreat kitu akufanyia kitu fulani. Okay, venye ulimwambia hivyo ali apologize.
She was like, yo, just alikuwa unajua nilimwambia aje? I will wash it. Nikamuuliza uko sure unaweza wash? Akaniambia peleka kwa washing machine. I'll pay the money.
Sasa unaishi ghetto, una date mlami. Hiyo ndio shida, una date class pia si yako.
Tafuta shikwekwe.
Ati peleka car wash ama washing machine.
Campus
And I was like, yo, unajua venye umesema tu, unaona venye umesema tu fiti, like being in a relationship, your relationship lazima ikuwe na respect.
campus washing machine natoka wapi?
Respect me, nitakurespect pia. Unaona, respect inafaa ikuje both side.
Respect, unajua respect ni nini? Respect ni ganji.
Hey bro.
Respect ni ganji.
Hey.
Though literally hiyo ni literal sense ya respect.
Ndio respect.
Yeah.
Siku hizi respect ni kama tunanunua juu sasa penye una invest dem hawezi kufanyia ufala.
Sahi buda kama una ganji
Hadi kama kuna jamaa unless a better investor atokee mahali fulani. Huyo dem atakuonyesha shit. Aya, mimi sasa hiyo topic ya biggest red flag. Umedate na manzi uko naye fiti, alafu all of a sudden anaanza kuchange. Attitude ina change. Design anakubongesha ina change, respect ina change. Unaanza kumwambia kitu anakuuliza. Ama anakwambia ah nitafanya.
inakuwa hivyo bro.
But attitude imechange. Ai mzee. Shuka bro.
That's true.
Shuka shuka hiyo gari.
Shuka.
Lakini tena kupata gari ingine kaa hiyo
Ah, lakini utapanda tu.
juu saa hii Sasa hii bana madem tu ni ganji tu. Wewe kama uko na ganji unabonga.
Yeah, that's true. Unaona? Mimi ni ule msee mwenye najuana na mademu wengi na ni ule msee nikiamua like nataka kusettle, naweza settle baba.
Ah.
Unasikia? Bro, mimi nikiamua kuwa serious na relationship
Wacha mimi ni settle. Lai wewe huwezi settle.
naweza settle buda. So naweza kwa ile serious like nimemean like I need to settle. But sasa nimeamua kusettle jamani. Alafu bado unanishuku. Hiyo ni nini?
Okay, issue ni hivyo ndio inafaa ikue.
Eh, hiyo ni settlement.
As in mimi siwezi kutrust ati wewe hapo nyuma ulikuwa tu escort girl.
Mhm.
Wewe sherehe kila saa kila saa. Wewe unaweza doze leo Adela, kesho uko Otro, kesho sijui uko Signature.
Dapless.
Alafu una expect akili yangu nitaiweka that tukisha settle in case we in a marriage yenye siku hizi Gen Z tunaogopa,
Mhm. Mhm.
ati utachange.
Mhm.
Hakuna shit ka change. Change ni ngumu man.
Tension nini? Umpe ball.
Okay, unaona dhani mimba inamshtua. Mwanamke ni mwana, si wote.
Pe ball hapo.
Si mademu wote.
Unamweka 9 months akishakuzalia mtu yako kupatie arudi sherehe.
Hiyo ni idea fiti pia, lakini sasa bro. Hayo wanawake ni wanawake. Dhani dem juu umemdunga mimba hata cheat.
Lakini wanawake ni wanawake.
Atakula tu na hiyo mimba bado.
Eh, lakini sasa ndio nilikuwa nakushow tafuteni tu do chorea madem. Tafute tu pesa.
Haya.
Tuchorea.
Hey.
Ama ni aje?
Wise words from a wise man.
Eh, wise ukiwa topa kai
Sasa shida ni akili ni Arsenal.
zi
Hey.
Mikel Arteta, Steti topa ni Arteta.
Na what if udate msee? Alafu huyo msee akuja kwambie anakuallow like unaweza kulana na msee mwingine.
Wewe date bro, wewe mnakulana.
Ah, wewe hiyo ni unajibamba.
Wewe mnajinice. Hakuna shit kama hiyo. Open relationship ni scam. Yaani vitu ya wazungu huko hivyo.
Mhm.
Hakuna hata sio wazungu.
Wazungu ndio wanaweza fanya hizo vitu. Sasa unajua mzungu ni mzungu.
Mzungu gani?
Anakuallow, anakwambia tunaweza kulana tuna mtu yoyote mwenye unataka. Mpaka anakuchoosia particularly girl, anakwambia, unaona huyo dem kulana naye peke yake.
Ai, hiyo ni country gani ndio?
Na nikikupata na kulana na dem mwingine.
Hiyo ni setup bro.
Country gani ndio?
Eh?
Hiyo ni setup lakini Kenya guy.
Si Kenya buda. Haujui kuna madem kama hao.
Aya.
Ah, tafuta tu.
Eh.
One, either anadai kukuua.
Mhm.
Kuna kitu tu anataka tu kuwasaidia kusambaza hii area. Juu okay, dem ni rare like ati wewe kwa tena mimi niko. Uongo bro. Pia yako na jamaa mwingine tu pia anaambiwa tu hivyo.
Mhm.
As in anyway.
Na will you go back to
Bana wewe unasikia je story MP Mwalimu Orero bana na sahi wasee na backlash pale online. After mwambia Larry Madowo ufala sijui takataka nini.
Huyo jamaa alikuwa mwalimu.
kwa MP na driver mwenye akaambia alipata nani, sijui alikuwa na trespass barabara nini traffic
Mi hata sijui ni
Alikuwa na move wrong side, alikuwa kwa wrong side.
rules. Eh,
ameweka dunga pale juu anaambia ati enda pia Ruto jo.
Ambia Ruto.
pelekea hiyo Ruto.
Ambia Kasongo.
Hey jo.
Pelekea hiyo.
Though mi feel sometimes leaders wanatumianga power yao wrong.
Mhm. Ehe.
Yeah, that's wrong.
Though anyway, a leader is a leader.
That's very wrong, man.
Hata pia ukipata power utakuwa hivyo but
Hiyo ni ufala buda.
Mhm.
Huyo msee mimi namwambia hiyo ni ufala. Huyo msee ni mjinga.
Mhm.
Unajua anaambia kama mtu mwenye sijui hajaenda shule ama eh.
Yeah.
Hizi vitu kama huenda.
we wewe umechukua kura mse.
Huwezi kuwa hapo forever.
Mimi bado sijachukua.
Hamna kura bro na mnapiga kelele majenzi jenzi.
Mfruto umechukua kura.
Hauna kura.
Sina kura bado. Lakini niko na ID.
Sam kilia nani ana ID bro?
Si maybe wewe.
Chukua kura bro.
Mimi sina ID, niko na passport.
Unataka kupaswa wewe wapi? Kenda wapi?
Ai, mwanze. Umetembea umeenda Uganda kweli?
Ah, Uganda ni mandizi buda zimejaa huko.
Wanawake.
Ah,
Will you go back to your ex?
Kufanya nini?
Unaweza rudi ex wako?
Kufanya nini? Ongoja ina depend. Acha niseme ina depend.
Ana
One. Si ati tukirudiana tutakuwa tuna date.
Aha.
Tutakuwa tunarudia tu for pleasure.
Aha.
Hiyo ni one. Two, mimi si mimi ndio nitabeg turudiane.
Mhm.
Mimi nikibeg turudiane, dem akikubali kutakuwa na disrespect. Huyo dem atafeel, ai, that guy cannot do without me. Oh jamaa hawezi fanya shit bila mimi, lazima nitafute. Unaona?
Mhm.
Anyone.
mimi heri nikunywe sumu lakini siwezi enda kwa ex. Heri nikufe tu saa hii.
Unasema huwezi rudia ex.
Siwezi.
Zi, unarudi tu lakini sasa si ati tunarudiana tunarudi kupendana, uongo.
Mhm.
Sema
Wanarudi tu juu nitaka kurudi, si ndio?
Eh, narudi.
Hauna plans.
though hata mkirudiana hawezi mbeba venye ulikuwa unambeba the same way. Unaona?
Ah, wewe sasa kubali kurudi. Wewe ni mwanaume bana. Unaenda aje kwa vitu ziliisha buda.
Mm.
Acha ni kama unataka kurudi primary saa hii.
Though okay, susikie. Okay, sikia zi ni ile ongoja huyo ex mnarudiana after miezi ngapi?
Chora hizo story.
Siku moja unakosananga after one week.
Time period one week.
Eh.
Ai, kama tumekusana leo basi turudiane jioni.
Eh, unasema hiyo one week pia umpei ruhusa.
Ai, ikipita siku 2, ikipita siku moja uongo. Na si ati tukirudiana tunarudiana sawa, bado tunarudiana tuna the same conditions.
Ah, sasa ni wajinga bana.
Ah, ni facts.
Eh.
We imagine tu una imagine ati alienda kwa best yake.
Wewe msee arudiaje ex bana?
Si utamrudia tu.
Alienda?
Ex naweza maybe ni shoka.
Unasema maybe ni shoka.
Maybe kwa shoka.
Ah, lakini unarudia tu ex.
Eh. Si ndio, si mbaya like yeah.
Performance. Performance, man.
Mimi nilikuwa kupea fiti buda.
Ah, kuna dem anapenda fiti sana.
Mm.
Wasichana wote tu wako na performance, wasichana wote hawana. Sasa shida ni kuna okay, madem washai, kuna dem ashaniuliza aspect main ya hit and run inakwanga gani?
Mhm.
Mimi nikamwambia shida inakwanga always. Juu hakuna venye utanipea tu mechi safi alafu mimi ni hit and run.
Mhm.
Lazima ndarudi rematch.
Eh, lazima tutarudi ya.
Ni sasa madem bana. Ni kifo cha mende lakini pia mende imekufa.
Unasema mende imekufa.
Ai, react. Mtu unaanza sasa shida ya boy child, unajua hii kitu inakwanga tu mindset. Au unaanza kufeel ama hakuna kitu unafanya.
Mhm.
Ah, hapana. Kuna kasoro. Sasa huwezi rudi huko.
Yeah.
Mindset tu.
Kila kitu obvious ni mindset. Unajua? Ndio tunasema hata ukikuwa kwa relationship alafu una feel like this person is cheating on me. Hiyo ni mindset yako ushaiambia hivyo, huyu msee ana cheat, huyu msee ana cheat. Unaona?
Lakini as a man ukiwa kwa relationship, hiyo mindset lazima ukuwe tu nayo.
Mhm. Yeah. Mhm.
Weka kwa akili yako odem iko mahali mahali. Iko msee tu mahali pia ako na jamaa mwingine cause bro, my guy almost committed suicide.
Mhm.
Karibu ajipige nyonglo.
Walai, sababu ya dem.
Wanawake bro.
Eh, buda, mimi naye siwezi jiua kwa sababu ya dem. Bro,
Sasa ndio unasema unapenda wanawake hapo hivyo. Huwezi juaje madem.
mbona nijiue? Wasichana ni wengi mpaka siku hizi wengine wao wamekuwa hadi malele.
Malaya. Hiyo ni mindset ya malaya. Hiyo nayo ni mindset ya malaya juu sasa mademu wanakuwa wengi. Ah, kuna shida.
Mademu ni wengi lakini that's true. The population ya mademu venye iko na wanaume, ya mademu ni mingi sana. Mademu ni mingi sana.
Okay. Haya. Mna feel aje juu ya history ya Oga Obinna na Eriko na Shalkido?
Hiyo story cut kwanza. Mafuti hiyo mlango umepigiwa.